La pili, kwenye risala ya watoto mmesema kuna changamoto ya kompyuta na kuna changamoto ya madawati. Hapa nilipokaa nilikuwa nawasiliana na yeye mgeni rasmi. Mgeni rasmi amesema kwenye kompyuta Jumanne asubuhi atakuja kukabidhi shilingi 600,000. Atakabidhi 600,000 kwa ajili ya kompyuta. Lakini pia akanipa maelekezo haya niyaseme. Swala la madawati. Hivi mlivyojaa hivi 1200 wanafunzi licha hao wanatoka wanabaki 1000 ngapi? 200 wanabaki. Ndio maana mwenyekiti kasema na mheshimiwa diwani kanong'ona, natakiwa kuanzisha shule nyingine shikizi. Idadi ya watu ni kubwa, idadi ya wanafunzi ni kubwa. Kwa hiyo 1200 tafsiri yake kila mtoto ana baba yake na mama yake. Nakosea? Nakosea? Leo Mama Samia katuletea elimu, analeta kila mwisho wa mwezi capitation, fedha madarasa, madaraka ya mwalimu, marangi, hela madarasa, analeta kila kinachostahili sasa hivi shuleni. Leo mtoto wa Tanga madawati 100 hakuna, mtoto anakaa nje, lakini tukifika hapa tunacheza sebene, tunashangilia. Je, mbele ya Mwenyezi Mungu ni haki si haki? Haya yote tunatakiwa tumlilie Mama Samia. Ndugu zangu wazazi wa Tanga, haya yote tunatakiwa tumlilie Mama Samia. Nimefanya hesabu ndogo hapa mimi, 1200. Nimeuliza mafundi hapa Tanga, dawati moja linauzwa kati ya 45,000 au 50,000. Tukaweka 50,000 kwa madawati 100, maana tuna milioni 5. Milioni 5 kaje kugawanya kwa watoto 1200 inakuja karibu shilingi 4,000. Na ukifika hapo unaonekana ugomvi. Lazima tufike mahala tuiunge mkono serikali yenu, tuiunge kwa vitendo, sio kwa kushangilia. Na ukifanya hilo kwa sababu gani? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, hao watoto leo wanaondoka, wameshafanya mitihani, leo wamegraduate, wanafanya mahafali, ndio mwalimu tayari hapa anafanya makabidhiano, habari imeisha. Hata wakati wa likizo mkikaa nao nyumbani mwezi mmoja, muone shumba mnayekutana nao, mpaka mnajiuliza kwani shule mfunguta kwani? Yaani hao shumba wakutana naye mwalimu sio nyie. Sio nakosea? Ninaomba wiki ya Jumatatu, mwenyekiti wa shule na mwenyekiti wa serikali, wiki ya Jumatatu wazazi wote wenye watoto 1200 pamoja na diwani wenu, mkuu wa shule na mwenyekiti wa shule na mwenyekiti wa serikali na faraja, kiitwe kikao cha wazazi hapa tujadili swala la madawati. Na mimi nitakuja kwa na diwani awepo, tujadili swala la madawati. 4,000 tunamaliza changamoto ya madawati. Tunaweza tukaamua tufanye kwa wao au tufanye yote kwa wakati mmoja. Tanga oye! Sijui mnanielewa? Sijui nieleweka? Linawezekana, linashindikana? Nije nisije? Wiki ijayo Jumanne natia mguu hapa. Yaani wiki ya Jumatatu anipangie wao. Tuje tulimalize hii changamoto. Changamoto nyingine pia ambayo mwalimu hapa ameniambia inatia aibu. 1200 wanakuja hapa awali, wanakula wachache. Soni sio soni? Jamani, soni sio soni? Hivi leo watoto wale uje uone watoto 1200 ikifika saa 4 wanashauriwa baadhi ya watoto nendeni mkae, wengine wanabaki awali. Saa moja na, yani saa 1 kamili mtoto anatakiwa hapo shuleni kwenye namba. Saa 1:15 amalize shughuli za usafi. Saa 1:30 kwenye paredi, akitumbukia pale kutoka saa 9. Wewe mama, wewe baba unayenisikiliza hapa nyumbani, umeshatwanga vitu vingapi? Ndio maana inafika mahala hata mchunga anasema ukiwa na roho mbaya hata ukasali unajitolea kwa mambo kama haya. Mwanao anaposhinda shuleni bila kula, unaenda kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, msikitini, alhamdulillah, unajitolea. Mtoto ashinde toka saa 1 hadi saa 9 bila kula, mahindi yako ndani, uwezo wa kuchanga kile mlichokubaliana unacho. Leo matokeo yakitoka mabaya, mwalimu huyu hafai, stafu hii haifai. Na bahati nzuri lesha walimu wenu hapa nimeulizia iko vizuri, pana walimu.
Niombe kwa wale wazazi ambao hawajachanga. Tena mnisikilize hata nyinyi mlioko sekondari. Wale ambao hawajachanga chakula ni jambo baya kwa manispaa yetu. Kwa mwaka jana sisi tumekwenda kwa manispaa ya Songea, tumekwenda kushika nafasi ya pili kwa mkoa wetu wa Ruvuma. Na kila mwaka tulikuwa tunashika nafasi ya kwanza. Mwaka jana tumeshika nafasi ya pili, ya kwanza wameshika Madaba. Tukajiuliza kwa nini hawa walimu wote tukafanya tathmini. Kwa nini tumeenda kushika nafasi ya pili? Jibu likaja, wazazi wa Madaba wanachangia misosi kushinda jambo lolote. Yaani mzazi wa Madaba akiambiwa tena, wale ikifika mara wakati wa mavuno huu wanataka chakula mwaka mzima mpaka mwakani mwezi wa 5, wanachanga wanapeleka watoto wanakula shuleni. Mwalimu yuko serious, akipigiwa shuleni kuna mtoto ana changamoto anakwenda. Na hata safari tuna kazi kwenye mitihani ya kujipima, Madaba wanaweza kutuzidi tena, mwalimu wetu hapa mshuhuda. Lakini sisi tunasali, sisi tunavaa vizuri, sisi tuko manispaa ya Songea, sisi tuna mbunge waziri, sisi tuna mkuu wa mkoa kama manispaa ya Songea, sisi rais amelala hapa miezi siku nyingi, tunashindwa kulisha watoto jamani. Dhambi. Nendeni msikitini mkatubu, mkamwombe Mungu. Ndugu mwenyekiti, kwa kumalizia, ndugu mwenyekiti pamoja na mkuu wa shule, nimeahidi wiki ijayo nitakuja kwa swala la chakula, kwa sababu kwa madawati, lakini pia tutajadili swala la chakula. Sasa mimi ni diwani na diwani mwenzangu huyu, lakini mimi pia ni mjumbe wa kamati ya fedha manispaa ya Songea. Tanga tunaleta fedha za kutosha sana sana. Hivi leo tunafika mahali tunajenga daraja huko la kwenda kuvukia kule karibu mabilioni kwa mamilioni. Tunavukia makuu Matungu stendi pale tumeleta mabii. Leo hapa mbele ya stendi tunataka kujenga hoteli ya nyota 5. Sijui mnaelewa maana ya nyota 5? Hoteli yenye hadhi ya nyota ngapi? 5. Yaani ikifika mara siku nyingine hata waziri mkuu anaweza kulala pale. Yaani anti club ile iende soma au nani au ile pale Canopies iende shule. Tunataka kujenga manispaa hoteli pale. Ndio maana sasa hivi tunapambana kuwalipa fidia wananchi wa Tanga. Nyinyi jamani, mna diwani anapambana na nyinyi, mna mbunge anapambana na nyinyi. Pambazuko kule kuna madudu yanashuka kule. Kuna madudu yanashuka kule Pambazuko. Uchuo soko kawaida. Ukienda kule Mlete kule inajengwa akademi pale, kiwanda cha michezo kikubwa. Inajengwa sekondari na kiwanda cha michezo kikubwa. Kiwanja cha michezo kikubwa. Mikoa ya kusini yote kitafikia hicho.